Sijui kesho imebeba nini, lakini namwamini sana alibeba hiyo kesho. Sijui kama kesho nitapata, lakini na imani na anayetoa. Tunapopata fursa ya kupata kile ambacho tumekipigania kwa muda mrefu, nadhani kuna fursa nzuri sana kwenda kutumia na waliotupambania tukiwa hatuna akili. Wazazi wetu wanapitia struggle kubwa sana kuhakikisha tunakuwa na maisha bora.
Baby wangu ni mzuri kwa kweli. Ona. Oh. Oh. Baby wangu ni mzuri kwa kweli, ndio maana nakupenda sana. Ukiniacha utaniumiza maridadi, na hilo nalijua mama. Wewe mrembo yako umeninasa mimi moyoni, siku ya kwanza kukuona, yani mimi mwenzako itabani, yani umenimaliza tena siku ya leo baby, tufike kileleni, tufike wote wachawi hao wanaiona do wameona donge na utamu utamu, baby nipe yote, nipe yote yote, nikizama kwa chini na ninakupatia moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, utunze moyo wangu, oh baby oh, yani hubaki nao, oh wewe, oh wewe, oya, oya, twende, twende, oh, twende, ana safiki mwanzo nilihisi tu ni kama natania, hasa ulivyokuja geto toka ndani ukaingia, sasa mapigo umevalia, nikashindwa vumilia, kaona kama mtoto umevamia. Sakata na kunukia kawa chini chini baadaye kwanza na forever we na mimi na sasa ndo nishakupata, yani kwani nini? Corona ndo tamu kwako ndo ninapatapata kwa joto baridi na joy nikikupakata, yani kama mwizi wa polisi umeshanikamata, umenichinja kabisa na baki tunatapatapa, hadithi njoo na tamu kolea mwenzako hivyo ulivyoniogea kigoma ndo ulishaniotea, yani ho sina la kuongea. Oh, baby, oh. Yani hubaki nao, oh wewe utunze moyo wangu, oh baby, oh, yani hubaki nao, oh wewe, oh wewe, angel, ah, you my angel, ah, ah, angel, ah, you my.
Jamani, makofi mengi sana kwa huyu kijana hapa. Anajua nini? Anajua nini? Sasa bwana, kijana wangu, mimi kwa ridhaa yangu mimi hapa tunaheshimiana sana watangazaji. Na kuomba bwana hapa na plaza njooni kwanza. Ehe. Tulisema watu ambao wanafanya vizuri. Kwa niaba yangu mimi hapa, kwa sikio langu hili dhaifu, naomba huo mwambie siku gani aje kwenye interview. Hapa hapa mbele ya watu. Anajua.
Wacha ashushe ingine.
Siku gani unamwambia wewe mwenyewe mpromise hapa kwenye kamera ya unakuona. Ehe.
Jamani, mimi namuahidi siku ya Jumatatu, yani kesho niko naye pale ndani ya usiku 90.7 kuanzia saa 7 usiku mpaka saa 10 kwenye Ladha za Kaskazini atahusika. Kwa hiyo msikose kusikiliza, alafu pia mkiingia pale Moshekwem online unaweza ukaingia sasa hivi ukafollow kabisa, tega cover kabisa pale.
Asante sana. Interview ya kwanza nimekuongea. Wewe sema kijana wangu tunafanya kazi ofisi moja. Siku gani ambayo hauna ratiba kwenye The Smash mchana pale? Ili nasimamia mwenyewe. Wewe siku gani ambayo hauna ratiba? Afu mimi nawasiliana na jamaa aje.
Mwezi mzima sitakuwa sina ratiba. Mwezi mzima ngoma zake submit ofisini. Mwezi mzima ngoma zake submit ofisini, lakini Jumatano na Alhamisi aje kwenye interview.
Sasa Jumatano unajua iko pale Snow View pale.
Mchana Jumatano saa 7 mpaka saa 10 interview.
Days consecutive, 2 days.
Kwa kuwa leo